Cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Kristo libarikiwe. Mpigie Yesu makofi, maana Yesu ni Bwana.
Clap for Jesus, for Jesus is Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunaelewa kwamba leo ni siku njema Mungu ameitenda kwangu na kwako.
We understand today is a good day the Lord has made for us.
Ni siku ya amani kwetu, ni siku ya furaha kwetu.
It's a day of peace and joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama Bwana ametupa neema ya kuwa wazima, lazima tuseme ni siku njema Bwana ametupa.
If the Lord has given us the grace to live, we must say it is a good day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpigie Yesu makofi jamani.
Clap for Jesus, beloved.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu ni mwema.
Jesus is good.
Siku ya leo ni siku ambayo tumeagana na wewe,
Today is a day that we planned
pia tukaagana na Mungu kwamba leo ni siku tutaanzisha mafundisho yetu ya familia.
to begin our teaching on the family,
Maana kanisa linaundwa na familia.
because the church is built by the family.
Familia ikikuwa vizuri na kanisa linakuwa vizuri.
If the family is well, the church will be good.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndio kwa maana Mungu ametupa neema na fursa ya kusimama tena kulitoa neno la Mungu juu ya kufundisha familia.
That's why the Lord has given us the grace to stand to give the word of God.
Jana tulikuwa hapa tulisema kama vile introduction ya kushinda roho ya uchungu.
Yesterday we spoke about defeating the spirit of bitterness.
Maana familia nyingi zimefungwa na roho ya uchungu.
For many families are held captive by the spirit of bitterness.
Na Mungu akatupa neema kwa kwenda kuiombea. Tunaamini kwamba Mungu amekwenda kufungua familia.
And the Lord gave us the grace to pray for deliverance for our families.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Especially katika hii nchi ambayo tuko amo ya Marekani.
Especially in this country we're in.
Roho za uchungu zinatafuna familia nyingi.
The spirit of bitterness has defeated many families.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise God.
Na leo tutakwenda kusimama, tutaanzisha somo hii
And today we'll begin our teaching
ambalo linasema kwamba jinsi ya kutengeneza furaha ndani ya familia zetu,
that says, building joy in our families,
ama kutengeneza furaha ndani ya familia zetu.
or building joy in our families.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunajua furaha ndiyo mti wa baraka.
Because we know joy is the tree of blessing.
Maandiko yanatuambia kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
Scripture tells us the joy of the Lord is my strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu takwenda kusimama tusome neno la Mungu katika andiko letu ambalo tuliagana na Mungu na wewe pia.
Stand up for the reading of the word.
Tasoma katika kitabu cha Joshua.
We'll read from the book of Joshua,
Joshua 24
Joshua 24,
15.
verse 15.
Joshua
Joshua 24, verse 15.
24:15. Maandiko yanasema kwamba nanyi mkiona kuwa ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambao baba zenu walitumikia ngambo ya mto,
Scripture says, but if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods your ancestors served beyond the Euphrates,
au ni miungu ya Waamori ambayo mwakaa katikati ya nchi yao.
or the gods of the Amorites in whose land you are living in.
Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
But as for me and my household, we will serve the Lord.
Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaomba kutulia. Asante sana. Tunakwenda kuona hiki ndicho kitabu ambao Bwana ametupa kusimamia hako.
We see this is the book the Lord has given us to stand on.
Tunaona katika kipindi cha Joshua,
In the time of Joshua,
Joshua alikuwa mtumishi wa Musa.
Joshua was a servant of Moses.
Joshua alitumika na Musa.
He worked with Moses.
Na Musa aliandaa Joshua kwa kazi ya ukombozi.
And Moses prepared Joshua at the time of salvation.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie kanisa.
Amen.
Na wakati Musa alipochukuliwa kwenda mbinguni,
And when Moses went up to heaven, when Moses died,
ina maana wakati alipofariki, Mungu alimuinua Joshua
the Lord lifted Joshua
kwa sababu ya kuongoza taifa la Israeli kulifikisha katika nchi ya Kanana.
to lead the nation of Israel to the promised land.
Na Mungu akajitukuza kuhusu Joshua.
And the Lord was glorified through Joshua.
Akamwambia Joshua, sikiliza neno hili la Bwana ambao mtumishi wangu alikufundisha,
And he said, Joshua, listen. The word of God that my servant taught you,
ambao neno hili la Torati, Biblia,
which is the Bible, the Torah, the word, may it not depart from your lips.
isitoke katika kinywani mwako, na mahali pote utakanyaga Joshua, mimi nitakupa kumiliki.
And wherever you set foot, I will give you dominion.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Joshua alisikia sauti ya Bwana.
And Joshua heard the voice of God.
Maana Bwana alimwambia Joshua, litafakari neno hili la Torati usiku na mchana, bila kusahau neno hili.
For the Lord said to Joshua, he said, meditate on the word day and night, without forgetting the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Joshua Mungu akamwinua.
And God lifted Joshua.
Na wakati Joshua alipambana vita, Mungu alikuwa amempa ushindi kila wakati.
And when Joshua was fighting, the Lord would give him victory.
Joshua akateka Yeriko kwa neno la Mungu.
Joshua was able to take hold of Jericho by the word of God.
Joshua akateka mji wa Ai kwa neno la Mungu.
And he was able to hold Ai captive by the word of God.
Ina maana Mungu alijitukuza kwa Joshua kwa sababu Joshua alishika neno la Mungu.
So the Lord was exalted through Joshua, for he held on to the word of God.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Joshua alisimamisha jua, na kuna wakati ambao Joshua alisimama kwenye Jordani ikapasuka, Joshua akapita na wana wa Israeli.
There was a time he stopped the sun. And there was a sign he departed the sea and he was able to pass.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika andiko hili ambalo tunasoma ni wakati Joshua sasa amekuwa mtu mzima, amekuwa mkubwa, amekuwa mzee.
And in this word that we just read, this was the time Joshua had matured to his elder age.
Maana hii ndio karatasi ya mwisho ya kitabu cha Joshua.
For this was the last book of Joshua.
Last paper page. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia kwamba aseme sasa, sikilizeni.
And he said, listen,
Ninataka kuambia kwamba leo wana wa Israeli mchague.
I want to tell you that today the children of Israel, you must choose.
Mchague ni Mungu gani mtakayomtumikia.
Choose for yourselves whom you will serve.
Maana ijapokuwa Yoshua alitenda mambo makubwa na wana wa Israeli wakaiona,
For though Joshua performed miracles that were witnessed by the Israelites,
lakini bado wana wa Israeli walikuwa wanatembea katika njia zao za kona kona.
they were still walking in their own ways.
Walikuwa wanatumika katika kutumikia miungu ingine.
They were still serving other gods.
Joshua akawaambia, sikilizeni kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa jealous.
And Joshua said, the God we worship is a jealous God.
Mungu ambaye tunayeomba ni Mungu ambaye ni wa jealous.
The one we pray to is a jealous God.
Sio Mungu anayebakia 50-50.
He's not a God that you can give him 50-50.
Ni Mungu anataka usimame wewe wote mzima.
But he's a God who wants you to stand up with all of yourself.
Joshua akawaambia wana wa Israeli hivi, Leo sasa chagueni ni Mungu gani mtakayomtumikia.
And he said to the Israelites, He said, choose for yourself today whom you will serve.
Kama ni miungu ya Waamori ambao mnaikuta katika nchi wa Kanaani,
Whether the gods of your ancestors that were beyond the Euphrates, choose today.
mchague siku ya leo. Kama ni Mungu wa Baali, mchague siku ya leo.
If it is the God of Baal, choose today.
Kama ni miungu ile babu zenu walikuwa wanatumikia, mchague siku ya leo.
If it is the gods of your ancestors, choose today.
Lakini kama mkiona vibaya, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu.
But if you see, as for me and my household, we will serve the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwandishi wa kitabu hiki ni Joshua pekee.
The writer of this book was Joshua himself.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
He said, I and my household will serve the Lord.
Joshua alimaanisha familia.
Joshua met his family.
Joshua alimaanisha familia.
Joshua met his family.
Haleluya. Hakumaanisha taifa.
He didn't mean the nation.
Maana kama ni taifa, haliliambia taifa, akalivusha taifa.
For if it was the nation, he spoke to the nation. And he was able to do miracles with the nation.
Lakini katika taifa hilo wengi wakamkana Mungu.
But amongst his people, many rejected God.
Ndipo Joshua akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
That's when Joshua said, me and my household, we will serve the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ina maana alimaanisha kwamba kila familia ina uchaguzi wa Mungu ambaye atakayemtumikia.
He meant that every household can choose the God they will serve.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona familia ni mpango wa Mungu.
We see the family is the plan of God.
Familia sio mpango wa mwanadamu.
Family is not the plan of men,
Familia ni mpango wa Mungu.
but it is the plan of God.
Na Mungu anataka familia iishi kwa amani, iishi kwa upendo, iishi na kwa furaha.
And God desires for family, the family to live in peace, to live in joy, and to live in love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana katika furaha ndiko huko familia inakwenda kupata baraka za Mungu.
For joy is where the family can receive the blessings of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Familia bora ni yenye familia ambayo wewe mwenyewe unaweza kujitengenezea hayo.
A good family is a family that you yourself build for yourself.
Ina maana familia haizaliwe.
A good family, a family is not just born.
Familia bora haizaliwe.
A good family is not just born.
Familia bora inatengenezwa.
A good family is fixed.
Ni wewe mwenyewe ndio unakuwa na ule uamuzi wa kuchagua kutengeneza familia yako ili iwe na furaha.
You are the one who can choose to create and make a family have peace and joy.
Ndio maana Joshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
That is why Joshua said, me and my household, we will serve the Lord.
Hiyo ni uchaguzi ambao alichagua yeye peke yake.
This was a choice that he chose on his own.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikia je kanisa? Familia njema haizaliwe.
A good family is not just naturally,
Familia njema ama bora inatengenezwa.
but it is something that is intentionally built.
Na inatengenezwa na wale wenye familia wanaotaka kuchagua kitu kizuri.
And it is built by those who are members of the family, who desire to choose something good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo mpendwa,
Beloved, today
tutakwenda kuangalia kuna aina mbili ya familia.
we will see that there are two kinds of families.
Kuna aina mbili ya familia.
Two kinds of families.
Familia ya kwanza ni familia ambayo wewe ulitoka hamo,
The first one is the family you were born into
na familia ambayo itatoka ndani yako.
and the family that will come from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Familia ambayo umetoka hamo, hiyo familia hauna na choice ya kuchagua familia hiyo.
The family that you were born into, you don't have the choice to choose your family.
Hauna na choice ya kuchagua ningezaliwa na baba wa modele gani.
You don't have the choice to choose which father was your father.
Hauna na choice ya kuchagua ningezaliwa na mama wa aina gani.
You don't have the choice to choose your mother.
Lakini umejipata katika ile familia unazaliwa.
But you find yourself born into that family.
Umejipata katika hiyo familia ya walevi umezaliwa.
You find yourself born into a family of drunkards per se.
Umejipata katika hiyo familia ya wakorofi umezaliwa.
You find yourself born into a certain kind of family, meaning you don't get to choose who you're born Into.
Ina maana hauna na choice ya ulijipata tu Ukazaliwa.
You just find yourself born into that family.
Unajipata unazaliwa na baba ama mama ni kahaba.
You can find yourself born into a certain family.
Yani unajipata tu umezaliwa.
You're just simply born into that.
Hiyo familia hauna na choice.
You don't have a choice.
Lakini familia ya pili ni familia inayotoka ndani yako.
But the second type of family is the family that comes from you.
Na hiyo familia ndio tunataka kushughulikia siku ya leo.
And that family is what we'll speak on today.
Na hiyo familia ndio hiyo inaomba wewe uitengeneze.
This family is what you must build for yourself.
Familia inayotoka ndani yako wewe.
The family that comes from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tukiangalia background ya kila familia ya kila mmoja hapa, tutajikuta kila mmoja anatoka katika familia isiyokuwa na maana.
If we look at the background of every family member here, we find ourselves coming from various different families.
Ukisikia mahistoria ya wababu zetu, utajikuta kila mababu wanakuwa na madhaifu.
If you hear the stories of our ancestors, you'll find very much a lot of weaknesses.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wamoja wetu wanatokea katika familia watu waliabudu miungu.
Others come from ancestors who worshipped idols.
Kuna wamoja wanatoka katika familia ya umaskini.
Others come from a family of poverty.
Kuna wengine wametoka katika familia ambao watu hakuna hata mmoja alisomaka.
And others come from a family where no one went to school.
Kuna wakati kuna wamoja wanatoka katika familia ya watu ambao hawajua hata kitu.
And others come from a family of people who don't know anything.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Lakini ulijipata unatoka katika familia.
But you were born into that family.
Unajipata tu umezaliwa.
You just find yourself born into it.
Nikajipata tu Mama Riziki nazaliwa.
As Mama Riziki, I just found myself born into my family.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maana sina na choice ya kuchagua baba.
I didn't have a choice to choose my father.
Hakiwa mlevi ni baba yangu.
If he was a drunkard, he's my father.
Hakiwa chini baba yangu.
Despite how he is, he's my father.
Nilijipata tu nimezaliwa na mama huyo.
I just found myself with this kind of mother.
Hakiwa wa tabia gani ni mama yangu.
Despite their character, they're still my mother.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ninaomba kumpa heshima zake kama mzazi wangu.
And I must honor them as my parent.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndiyo sababu Joshua akafanya maamuzi.
This is the reason Joshua made a decision.
Akasema mimi na leo na nyumba yangu ninachagua kumtumikia Bwana.
And he said, me and my household, we choose to serve the Lord.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila familia inahitaji kufanya maamuzi ya kuleta furaha ndani ya familia yake, ndani ya nyumba yake.
Amen. So every family must make a decision that will bring joy into their home. Into their home.
Leo tutajifunza mapointi matatu.
Today we'll touch on 3 points.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini nitafundisha mawili tu kwa sababu ya muda, na next week tutamalizia ya tatu.
But I'll only touch on 2. And we'll conclude next week on the third part.
Na nafikiri ndio itakuwa siku yetu ya mwisho ya mafundisho.
And that will be our last day on this teaching.
Tutachukua wiki mbili tu.
We'll just take 2 weeks.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Haleluya. Tunaona kitu cha kwanza tutazungumzia siku ya leo.
The first thing we'll discuss today, salvation.
Tutazungumzia wokovu. Tutazungumzia zawadi.
We'll speak about gifts.
Tutazungumzia na malezi
And we'll also speak about parenting in the family.
katika familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana. Hebu naomba msikilize Roho Mtakatifu.
Amen. Please listen to the Holy Spirit.
Kuna package ya neema Mungu atakwenda kukupatia siku ya leo.
There is a package of grace the Lord will release to you.
Na ninaamini kwamba familia yako haitabaki vile ilivyokuwa.
And I believe your family will not remain the same.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise the Lord, Church of God.
Tunaona pointi yetu ya kwanza inahusu wokovu.
Our first point deals with salvation.
Ukiangalia habari ya Joshua jinsi alivyokuwa anawaambia wana wa Israeli,
In the story of Joshua, as he was speaking to the Israelites,
alikuwa anawaambia kwa sababu ya wokovu.
he spoke to them about salvation
Maana alijua kwamba furaha ya familia haitokani na nguvu ya familia, lakini inatokana na wokovu ambayo wanaibeba hiyo familia.
because he knew the joy of the family does not come from the ability of the family, but from the salvation to which that family carries.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona wokovu ni nini?
What is salvation?
Tutasoma katika kitabu cha Wakolosai 1:13.
We'll read Colossians 1:13.
Biblia inatuambia kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza,
The Bible says, for he has rescued us from the dominion of darkness and brought us
akatuhamisha na akatuingiza katika ufalme wa mwanga wa pendo la Yesu Kristo.
into the kingdom of the Son he loves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu ni nini?
What is salvation?
Wokovu ni kuhamishwa kutoka katika falme ya giza na kwenda katika nuru ya Yesu Kristo.
It is being transferred from the kingdom of darkness into the light of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wokovu ni kutoka katika utawala wa dhambi
Salvation is moving from the rule of sin
na kwenda katika utawala wa Yesu Kristo wa utakatifu.
and into the rule of Christ of holiness.
Si wokovu ni maamuzi unayoyachukua,
Salvation is a deliberate decision
maamuzi inayoleta mabadiliko mema
that brings positive transformation
katika maisha yako.
in your life,
Inaleta mabadiliko ya tabia, mwenendo na matendo.
and it impacts your character, your conduct, and your actions.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wokovu sio jina tu eti nimeokoka,
Salvation is not just a name or title,
lakini wokovu ni maisha mapya ya mabadiliko.
but salvation, it's a new life that produces change.
Wokovu ukiingia, ina maana namna ya kuzungumza
When salvation enters, the way we communicate
inakuwa tofauti na namna yako ya zamani.
changes from your previous way.
Wokovu ndiyo umetufundisha kusamehe.
Salvation teaches us to forgive.
Wokovu ndiyo umetufundisha kusameana na kuheshimiana.
It teaches us to forgive others and respect one another.
Wokovu ndiyo inatusaidia kulea watoto pia.
It teaches us and helps us raise our children in a good way.
Wokovu ndiyo inatusaidia kushughulikia migogoro yote ya familia.
It helps us handle and deal with the hurdles and conflict of the family.
Ni kwa sababu ya wokovu.
It is because of salvation.
Sikiliza sasa mpendwa, nikwambie,
Now listen carefully, beloved.
nyumba ambayo haina na wokovu
A home that does not have salvation
haikuwaki na furaha.
does not have joy.
Nyumba ambayo watu wanaishi 50-50,
A home that is separated 50-50.
huku iko baridi,
Here there is coldness, and the other side is hot.
huku iko moto. Biblia inasema kwamba Bwana anaenda kutapika nyumba hiyo,
The Bible says that the Lord will spit out this kind of person because
kwa sababu Mungu sio wa 50-50.
God is not 50-50.
Ina maana ukiamua kuokoka
So if you decide to be saved,
lazima uokoke kikamilifu.
you must truly be saved.
Ukiamua kuchagua Yesu Kristo uokoke kikamilifu.
If you decide to choose Jesus, you must truly choose Jesus.
Yaani usikuwe baridi na usikuwe moto.
Don't be neither cold or hot.
Maana Mungu apendezwi na watu wenye kuwa baridi au moto.
For God is not pleased with people who are lukewarm.
Ndio kwa maana Joshua akasema, chagueni leo ni Mungu gani mtakayomtumikia, lakini mimi na nyumba yangu ninachagua kumtumikia Yesu Kristo.
That is why Joshua said, choose today whom you will serve. But as for me and my household, we will serve the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza mpendwa, nikwambie,
Beloved, listen.
kuna vitu vingi ambavyo tunakutana navyo katika familia na tunashindwa kujua vinatokea wapi, vinaanzia wapi.
There are many things that we meet in our families, and we don't understand where they came from.
Lakini natakwenda kukuambia kwamba Mungu anataka kusema kwamba wokovu ndio inabeba kila kitu.
But I want to tell you that the Lord wants to say, salvation is what carries everything.
Wokovu ndio inabeba kila kitu ndani ya maisha yako.
It's what carries everything within your life.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ningependa kuongea na kijana aliye mahali hapa.
I would like to speak to the young people in this place because a family
Maana familia ni baba na mama na watoto.
is made up of mother, father, and children.
Na katikati yetu kuna wamoja tayari wanakuwa na familia tayari.
And amongst us, we have people with families.
Na wengine pia hawajakuwa na familia bado, vijana.
And others who are still young and don't have families of their own and desire to have families.
Na wanahitaji kupata familia. Maana familia ni mpango wa Mungu.
For a family is the plan of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kuongea na kijana anayenifuatilia ama iko mahali hapa, maana nimeongea na taifa lote.
I'd like to speak to someone who's following me, for I'm speaking to everyone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo neno ambalo lisilo kuingia vizuri uliacha aina na kwako litashughulikia mwingine pia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana neno la Mungu ni kisu cha ugumegume, kinakataka ngambo yote.
For the word of God is a weapon that cuts everywhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Nataka nizungumze na kijana ambayo iko natafuta kuunda familia.
I want to speak with the young person who's desiring a family.
Haleluya.
Amen.
Kijana yoyote iko mahali hapa, nataka nikwambie kwamba nimesema kwamba kuna familia ambayo unatokea hamo, hauna na choice na hiyo familia.
Any young person here, I want to tell you that I've said that there is a family you're born into. You don't have the choice when it comes to choosing them.
Ulijipata ukazaliwa katika familia hiyo, lakini kuna familia nyingine ambayo itatoka kwako.
You are simply born into that family. But there is a family that will come from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza, usifanye makosa kuchagua familia mbaya kwa sababu ya vitu ambavyo unaoviona sasa,
Now listen. Don't make the mistake of choosing the wrong family because of things that you're seeing currently,
ama kwa sababu ulishawishiwa, ama kwa sababu umri wako umechelewa, ama kwa sababu unaona kwamba aseme mimi niko nakataliwa kataliwa.
or because you were influenced by others, or because you feel like you're getting old, or if you feel like you keep getting rejected.
Usifanye makosa hiyo, wala usifanye mistake hiyo ya kuchagua familia kwa sababu ya miemuko, ya kuchagua familia kwa sababu nimetaka kuonekana mtandaoni, nimevaa nguo ya suti ama nimevaa white dress.
Don't make that mistake. Don't make this mistake of choosing the wrong partner or family because of rushing, of choosing the wrong family, simply because you want to wear or have a wedding.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, andaa maisha yako kabla haujakuwa na familia.
But I want to tell you to prepare your life, organize your life before you have a family.
Enda shule usome.
Go to school, be educated.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andaa maisha yako.
And organize your life.
Leo dunia inabadilika.
Today the world is changing.
Zamani nilikwambia kwamba watu walikuwa wanapuuzia watu wengine.
Back in the days I told you, people
Watu hawakuona thamani ya watu wengine.
did not see the value of others.
Watu waliishi katika Roman Empire.
They lived in the Roman Empire.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Katika Roman Empire ama utawala wa Waroma, kulikuwa watu walikuwa wanatengwa mbali.
Back in the Roman Empire, we saw people that were castrated.
Wanawake walikuwa wanatengwa mbali.
The women were cast aside.
Watoto walikuwa wanatengwa mbali.
The children were cast aside.
Mtu akiwa kilema alikuwa ametengwa mbali.
If one was disabled, they were ostracized.
Mtu akikuwa mjane alikuwa ametengwa mbali.
If one was a certain way, they were cast aside.
Hakuwa na thamani yoyote.
And they did not see them as valuable.
Lakini sasa Roho Mtakatifu anashuka kwa watu wote ili wapate kuona mwanga.
But today, with the help of the Holy Spirit, He has come to everybody that they can see the light.
Kwa hiyo usifanye mistake yoyote kwenda na miemuko kwa kuchagua familia.
So don't make the mistake of choosing a family because of rush.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama ulishaingia, it's okay, we learn from mistake.
And if you've already entered, that's fine. We learn from mistakes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajifunza kwa kutenda ile mabaya inatufundisha pia.
We learn from our mistakes as well.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo kuna wakati walitenga hata watoto wa kike wasisome.
There was a time that young women would not go to school.
Kuna familia hizo nyumbani mnazielewa.
Back home, you know there's certain families.
Nimesema uongo ama kweli?
Am I speaking lies or truth?
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wengi walitengwa mbali na familia, walionekana kama hawana thamani.
Many were cast aside in their families, and they were seen as people who were not worthy.
Lakini nakuja kukuambia kwamba thamani yako Mungu anaijua.
But I tell you today, your worth, the Lord knows.
Katika ile wokovu ulipokea Yesu, ndimo mnatoka thamani yako, iko ndani yako.
The salvation you received through Jesus, you have value. It is inside of you.
Ndio kwa maana Mungu amenipa fursa na neema ya kusimama kufundisha mataifa.
That is why the Lord has given me the grace to stand and to teach this word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Kwa hiyo usifanye mistake kijana.
So don't make the mistake
Aseme eti kwa sababu wamenikaza.
because they forced me.
Zamani wazazi walikuwa wanaambia vijana, utaoa huyu, hauna na choice.
Back in the day, the parents would tell young people, and they will arrange the marriage saying, you don't have a choice, you'll marry this person.
Huyo huyo anakuambia ndio huyu.
This is your partner.
Sasa kijana wale utamwambia oh, huyo sio ataitika.
You won't tell a young person today you'll marry this person, they'll accept.
Tumeona kama mambo yanabadilika.
You see how things have changed.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Usifanye mistake.
Don't make the mistake.
Andaa maisha yako kijana mwanamke.
Organize your life.
Andaa maisha yako kijana mwanaume.
Organize your life.
Andaa maisha yako.
Organize your life.
Soma masomo, ufanye vitu vizuri.
Go to school. Do great things.
Tulifundishwa kwamba Mungu alikuwa anaachilia zawadi ndani yako.
We were taught that the Lord gave you a gift, and that gift is where your life will come from.
Hiyo zawadi ndio mnakuya maisha yako. Wende shule.
Go to school.
Tuna katika mji mkubwa huu.
We live in a huge nation.
Mungu ametupa neema kufika hapa Marekani.
The Lord has given us the grace to come to the U.S.
Watu wengi wanatamani kufika hapa.
Many people desire to come to this country.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifanye mizana time.
Don't make the mistake and waste your time.
Kuna time inakuwa kinakimbia.
Time goes, time passes.
Sikiliza leo nikwambie.
Let me tell you today that this word, as you hear it, you won't hear it again tomorrow.
Hii neno unaisikia, hautaisikia kesho tena. Maana siku ya leo ni ya leo.
Because today is today.
Na ikaisha ikapita inapita.
And once it's over, it's over.
Kwa hiyo usi waste your time.
So don't waste this time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usi waste your time kwa warafiki wabaya kijana.
Don't waste your time with bad friends as a young person.
Usi waste your time kwa kushirikiana na watu wanaoshindwa.
Don't waste your time with people who failed.
Watakwambia maneno ya kushindwa.
They will tell you things that will cause you to fail.
Kuna vijana sasa katika community yetu, ukisema Kiingereza wanakuambia angalia nao na Kiingereza vyao.
There are young people here in our community. When you speak English, they say, look at them in their English.
Wako wanasema sema tu Kiingereza.
They only speak English.
Eske mwangalie huyu kijana bado mdogo, lakini haiko na gogopa kusema lugha ya Kiingereza.
You see a young person, but they're afraid to speak English.
Na wakati mji ambayo ni mji wa Waingereza.
Even in the land we're living, it's people who speak English.
Sasa maisha yake iko naenda wapi?
So how will you carry your life?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kijana, familia inatoka kwako, inaomba uitengeneze wewe mwenyewe.
I want to tell you, young people, family that comes from you, you must organize and make it yourself.
Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yeremia 29 5-6, Yeremia 29 5-6, anayekuwa anaandika, Biblia inasema kwamba jengeni nyumba mukae hamo, pandeni mizabibu mkale matunda yake, oweni wake mkazae wa binti, na wake zenu mkawaoze wakazae wana na mabinti, wakazaane ili msipungue.
The Bible says in the book of Jeremiah 29:5 to 6, Jeremiah 29, verse 5 to 6, the one who's writing, the Bible says, build houses and settle down, plant gardens and eat what they produce, marry and have sons and daughters, find wives for your sons, and give your daughters in marriage, so that they too may have sons and daughters.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuoneshe kwamba Biblia haisemi pointi ya ndoa njo mwisho wa maisha yako.
I want to show you the Bible does not just say speak about marriage, meaning that that is the end of your life.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
Amen.
Biblia inasema kwamba, inasema jengeni nyumba.
The Bible says, build houses.
Hii ni project.
This is a project.
Hii ni project.
This is a project.
Ni kutafuta pesa.
It is seeking prosperity.
Ni kufanya mipango kama ni shule.
It is planning whether you're at school.
Maana huwezi kujenga nyumba bila kuwa na pesa.
For you can't build a house without having the resources and money.
Bwana Yesu asifiwe. Na ya pili nasema, aseme sasa lima shamba na upande hamo.
And the second thing, it said plant gardens and eat what they produce.
Kulima ni kwamba wende shule uko na lima shamba, wende kazini kama unashindwa na shule, usiache kazi.
Gardening means go to school, start planting, go to work if you can't go to school. Don't stop working.
Hiyo ni shamba uko na lima.
That is a garden that you're planting.
Jaza kipato chako, jaza akaunti yako.
And fill your garden, fill your account. And as you fill that storage place, now go and find someone to marry, a wife, a husband.
Ukishajaza sasa wende utafute binti wa kuoa, tafuta mke mume wa kuoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sio kwamba vile wazee wetu waliingia katika mistake zamani.
Amen. It's not how our ancestors entered into mistakes.
Usifanye mistake hiyo.
Wazee walianza kuoa kwanza, kisha wakalima shamba, kisha wengine vikafuata.
Don't make the same mistake. They first started marrying, and then they were planting, and then others followed.
Kwa hiyo ninataka nikwambie kwamba generation ya leo na kwenye dunia iko naendea ni wale wasomi ndio watateka nchi hii.
But I want to tell you that this new generation and where the world is going, it's those who are educated that will take hold of this land.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia Wakongomani wanasema tunaenda kupigana Kongo. Lazima usome uende upigane nchi ya Kongo.
You must be educated to be able to defend Congo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usifanye mistake hiyo.
Don't make this mistake.
Haleluya.
Amen.
Usifanye mistake.
Don't make that mistake.
Chagua familia nzuri itatoka ndani yako.
Choose a good family to come from you.
Haleluya.
Amen.
Usioe wala kuolewa kwa sababu waseme muda unachelewa.
Don't marry because time is going.
Na usiolewe kwa sababu kusema kwamba wananicheka.
Or don't marry because you say they're laughing at me.
Nani anajua valere yako bila Mungu? Anajua valere yako.
No one else knows your value except for God.
Na valere yako iko ndani yako.
And your value is within you.
Na usifanye mistake ya kusema kwa sababu mimi nimekwisha kuzaa, ndio kwa sababu nijipeleke peleke kama vile mtu ana thamani.
And don't make the mistake saying, because I already have children, so I must walk as someone who's not valuable.
We learn from mistake.
But we learn from our mistakes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani mwenye afanyake makosa?
Who doesn't make a mistake here?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Chagua familia inatoka nzuri ndani yako.
Choose a good family to come from you.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Usisubutu msichana mwenye kuwa mahali hapa aseme mimi nitaolewa na huyu kaka ni mlevi, nitamfundisha wokovu.
Don't try as a young lady saying, I will marry this person and I will change them and I'll teach them salvation.
Wewe mwenyewe uokoke, wewe mwenyewe uko 50-50.
You yourself are 50-50.
Wewe mwenyewe uko huko msichana unatuimbia, kesho unaenda kwa mambo mengine.
You yourself are lukewarm. You sing today, tomorrow you're other things.
Kisha unasema utafundisha Bwana mwenyewe utapata, utamfundisha wokovu.
How will you teach that husband to be saved?
Don't do that. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Hiyo ndio watoto wengi wanapotea.
This is how many children are lost and deceived.
Na hapa kulikuya makeup.
And here we came with makeup.
Akishajipiga makeup na depanye, anaona akili yake inaenea na kuwa mtu wa kuishi munyumba.
And after dressing well and makeup, you think everything is well. Now you can get married.
Ndoa ina siri kubwa, ndoa ina siri kubwa, ndoa ina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndoa ina siri kubwa.
Amen.
Andaa maisha yako.
Organize your life.
Kisha njoo uende sasa. Maisha ya kuolewa ni option ya mwisho.
And then marriage should be a last option.
Mimi nashangaa hapa Marekani watoto wanashindwa kuona opportunity.
I'm surprised many children here in America fail to see the opportunity because of the family.
Ni kwa sababu ya jamii ambayo mnajikita hamo. Mazingira huko unajifunza kwa watu wanashindwa.
Because you're learning from your environment.
Watu wanakuambia,
They tell you, where will you go with that education?
utaenda wapi na hiyo masomo? Utaenda wapi na hiyo Kiingereza?
Where will you go with that English?
Wako wanakuvunja moyo, wanaharibisha familia yako ya kesho.
They're disheartening you and destroying your family tomorrow.
Hata mtoto anagonjwa, kuna wamama wengi hata kuita appointment ajue, kwa sababu hakuna mwaye.
Even when a child is sick, many mothers don't even know to set the appointments because they don't know.
Bwana Yesu asifiwe.
There's no knowledge.
Na hapa Marekani nao ni hivyo hivyo.
And even in America, it's like the same way.
No, tunakataa kuishi katika slavery ya hivyo.
We don't want to live in this kind of slavery.
Huyo ni utumwa wa shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikwambie kijana,
I want to tell you young people,
nataka nikwambie, maana wewe ndio familia ya kesho itoke kwako mzuri.
because may a good family come from you tomorrow.
Usifanye mistake.
Don't make a mistake.
Asema kwa sababu mama yangu alifanyaka mistake.
Because my mother made a mistake.
Sisi hatupendi mistake tulifanya sisi wazazi wako, na wewe uingie hapo.
We don't want you to follow the mistakes that we did as your parents.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
We reject that in Jesus' name.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
We reject it in Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo familia inatoka kwako iwe familia.
May the family that comes from you be a family.
Wewe mwenyewe unaomba kuitengeneza.
You yourself must build it.
Fanya kazi.
Do your work.
Soma masomo.
Go to school.
Haleluya.
Amen.
Kwanza wokovu uwe ndani yako.
May you have salvation inside of you first.
Maana wokovu ndio funguo ya maisha.
For that is the key of your life.
Wokovu ndio kila kitu.
Salvation is everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Na hivi vyote sasa, jenga nyumba, fanya vingine, fanya vingine, vyote hivyo vinakuya kisha sasa marriage.
And all of this, build your house, do everything that you can possibly do. It comes. And then marriage.
Akili ishakuwa mkichwa.
After you've already,
Sio wazazi wetu, sisi wazazi wenu wakati tulikuwa tunakimbia kimbia vita, tulikosa mahali ya kumalizia masomo.
not as your parents when we were fleeing war, we didn't have a place to go to school.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine waliolewa na miaka kidogo kwa sababu ya mazingira mabaya.
Others were married very young because of bad circumstances and environments.
Lakini wewe kuna mazingira mazuri hapa.
But you're in a good environment here.
Chakula unayo, shakoshi unayo ya kwenda shule.
You have food. You have a backpack to go to school.
Sisi wazazi wetu tulikuwa naenda na makai ya kutoboka, mapapa inatoboka, tuko tunalanda mapapa.
As your parents, we will go with papers with holes. Our shoes had holes in them. We would have flip-flops that had holes.
Unatembea saa mbili moja huko unatembea kwenda shule.
Walking for 2 hours to school.
Lakini wewe una neema mahali hapa watoto.
But you have grace here today.
Vijana mko wapi?
Young people, where are you?
Mutazame mbele, muangalie.
Look forward.
Nuru hiyo inatokea huko.
See the light that is forward, that is ahead.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuna miaka 16, 18, unaona kama unakomaa.
You want to be 16 years old, 18, and you think you've grown.
Aseme natafuta kuwa na marriage.
Say, I want to get married.
No. No, don't do that. Andaa maisha yako.
Organize your life.
Andaa maisha yako.
Organize your life. Build your life.
Haleluya. Watu wengi wanasemaka bongo.
Many people lie, saying if you marry an educated woman, they will have pride.
Aseme ukioa mwanamke mwana anasoma atakuwa na kiburi. Bongo yako, kiburi ni kiburi tu.
Pride is just pride.
Bongo yako. Kwanza ukioa mwanamke mwana anasoma njoo vizuri zaidi.
That's a lie. If you marry someone educated, that is a good thing
Ndio anakuwa mtu anajua kuishi na watu.
because they know how to live with people.
Anafunda na anajua mazingira.
They know environments and circumstances.
Anajua kujibeba na kukusaidia.
They know how to carry themselves and to help you.
Anajua kuwa na unyenyekevu.
They know your weaknesses.
Toka katika ile mambo ya nani? Ya nini ile? Mambo ya nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Toka katika ile mambo ya kujidharau.
Come away from that way of despising yourself.
Complex, toka. Toka katika ile mambo ya complexe d'inferiorité.
Don't be complacent and have that spirit of inferiority, saying that I'm not worthy.
Toka hamo. Kusema kwamba mimi sistahili, unastahili.
You are worthy.
Unaweza kusoma kijana.
You can be educated.
Unaweza kusoma binti.
You can learn as a young lady.
Unaweza kusoma.
You can learn.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana kujidharau.
Don't despise yourself.
Toka mwenye complex.
Come away from that mindset.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Haleluya. Unapaswa kujichagulia hapa sasa.
You must choose for yourself today.
Na kisha ukishaoa bibi, kwa sababu ya ukomplesi wako, ninaoa mwanamke hivi hautasoma, hautaikala tena, utaikala mnyumba, kazi yako ni kuzala.
And after you marry, because of your inferiority, insecurity, you say, I've married you. Your job is to just have children.
Nani alikwambia mwanamke ukimwoa ataikala pa nyumba kuzala tu na
Who told you just keeping a wife at home to have babies is good?
Nani mwalikwambia hivyo?
Who told you that?
Mwanamke anakuja kuleta kipato kwenye familia.
A woman comes to add something to the family.
Biblia inasema apataye mke anapata kitu chema na anapata kibali kutoka kwa Mungu.
The Bible says he who finds a wife finds a good thing and receives favor from God.
Ukipata mwanamke ujue maisha yako yanabadilika.
If you find a woman, know your life has forever changed.
Kama ulikuwa na maono na mwanamke, unapata mwanamke neema ya mzuri.
If you had a good vision, you'll receive something in your life.
Maono yanaendelea mbele.
Your vision prevails.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawaambiaka kila wakati, ukiona mwanaume anasitawi, ujue huko nyuma kuna mwanamke wa hekima.
I always tell you this. When you find a man standing, know that there is a woman of wisdom behind that person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usifanye mistake yoyote ya kuingia kwenye mistake ambayo wazazi wako waliingia,
Don't make the mistake to do the same thing your parents did.
lakini unaomba kuchagua familia yako mzuri kutoka kwako weye.
But you must choose a good family to come from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana familia ama kuoa na kuolewa, ukioa vibaya, mpendwa kijana nakwambia ambao yaoa, ukioa vibaya unaishi kuzimu maisha yako yote huko duniani.
Because marriage, or to marry, if you marry bad, young people, I tell you, if you marry bad, you will live a terrible life here on earth.
Na ukiolewa vibaya ni hivyo hivyo.
And if you marry bad, it's the same way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe una neema ya kusikia neno hili kwa sababu uchague.
So you have the grace for this word so that you can choose wisely.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na pointi yetu ya pili.
And our second point.
Haleluya.
Amen.
Pointi yetu ya pili ni kutambua kile unacho ni zawadi.
Our second point is to recognize what you have is a gift.
Woo! Clap for Jesus. Mpige Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kutambua kile unacho ni zawadi.
Recognize what you have is a gift.
Zawadi ni kitu cha thamani
A gift is a valuable thing
ambacho Mungu amekupa.
that the Lord has given you.
Mara nyingi familia nyingi
Many times, many families, we lose our joy
zinapoteza furaha kwa sababu ya kutokujua kwamba kile wanacho ni zawadi.
because we focus more on, and we focus on the things, we forget to know that what we have is a gift.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zawadi si lazima iwe mzuri, iwe mkamilifu.
A gift doesn't always have to be complete or perfect,
Zawadi ni kitu cha thamani.
but it is still valuable.
Zawadi hata iwe ya mubaya ni ya thamani.
It is still valuable even though it's incomplete.
Zawadi hata kuna madhaifu, ile kitu ya zawadi ina thamani.
Even though there might be weaknesses, it is valuable.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kumbuka nikwambie mpendwa, familia yako inaweza kuwa na changamoto, lakini bado inathamini, uithamini, ni ya thamani.
Let me tell you, your family can have challenges, but it is still valuable. Value it. It is valuable.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mume anaweza kuwa na mapungufu, lakini bado anahitaji kuthaminiwa.
Your husband can have weaknesses, but he still deserves appreciation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuthaminiwa yani kuheshimiwa.
To be valued and honored.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke anaweza kuwa na mapungufu, lakini bado anahitaji kuthaminiwa pia.
Your wife may have weaknesses, but she still deserves to be valued and appreciated.
Watoto wanaweza kukosea, lakini bado ni zawadi, nayo inahitaji kuelekezwa kwa upendo na kuthaminiwa pia.
Your children may make mistakes, but they're still gifts from God. And they should be guided with love and value.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tambua kila umoja kwenye familia ni thamani,
Know that everyone in your family is valuable.
ni zawadi kutoka kwa Mungu.
They are a gift from God.
Familia nyingi zinapoteza furaha mpendwa,
Many families lose their joy, beloved,
kwa kutokuona thamani ya mke ama mume,
because they fail to recognize the value of their husbands or wives or people in their lives.
kwa kutokutambua zawadi ya mtu yule ndani ya familia hiyo.
Because they don't recognize the value of the people in their lives.
Kwa hiyo wanafamilia, thaminini uwepo wa kila mwanafamilia
So value the presence of every member in your family.
ndani ya familia, na ujifunze kusema asante.
In your family. And learn to be grateful, to have gratitude.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisubiri kupoteza mwanafamilia mwenzako
Don't wait to lose a family member
ndiyo upate kukumbuka thamani yake.
for you to remember their value.
Kupoteza sio kufa tu.
Losing them is not just dying.
Unaweza kumpoteza mwanamke mzuri kwa uzembe wako.
You can lose a good wife because of your own doing.
Usipojua thamani ya mke Mungu amekupa,
If you don't recognize the value of the wife God gave you, you can lose them by your own doing.
unaweza kumpoteza hivi kizembe, na akishaenda unakuwa unalala, unajikaba mito makuse, unaanza kumkumbuka.
And after they leave, you start sleeping and you're alone, holding on to the remembering them.
Na kama ni wale wanawake ambao wana vichwa viko hivi vichaa, anakuachia na vitoto vyako.
And if it was the woman, they will even leave you with your children.
Wakati vitoto vinabakia, unakuwa huyu anaenda hapa, huyu anaharibisha diaper, huyu anaharibisha vitu, ndio utajua thamani ya yule mwanamke ulimuona kiwerewere.
Once the children stay with you, this one does this, this one destroys that, this one destroys this. That's when you'll remember the value of that woman you despised.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Treat your wife like is a gift from God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msaidie mke wako kama zawadi ambayo Mungu amekupa.
Help your wife as their gift the Lord gave you.
Msaidie mume wako kama zawadi na baraka kutoka kwa Mungu.
Treat your husband as a gift and blessing from God.
Bwana Yesu asifiwe mpendwa.
Amen, beloved.
Bwana Yesu asifiwe mpendwa.
Amen.
Nilikwambia zawadi inaweza kuwa na mapungufu, lakini bado ina thamani yake.
I tell you, a gift can have weakness, but it's still valuable.
Haleluya.
Amen.
Bado ina thamani yake.
It's still valuable.
Ni kweli mume wako anakuwa na mapungufu, lakini kumbuka ndiyo baba wa watoto wako.
It's true your husband has weakness, but remember, he's the father of your children.
Ndiyo atatamka jambo ya baraka kwa watoto wako.
He will speak blessings over your children.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Shida zako na wewe na mke wako, mume wako, usiambukize kwa watoto.
Your troubles within your marriage, don't give them to your children.
Huyo ni baba wa watoto wako.
He is the father of your children.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tambua kwamba Ni zawadi ambayo Mungu amekupa, usidharau.
Know that they are a gift that the Lord has given you. Don't despise them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tambua kila kitu ni zawadi.
Recognize everything is a gift.
Mke wako ukamfanya kama zawadi, utamfurahia, utamchekesha,
If you treat your wife as a gift, you will rejoice over her. You will entertain her.
utambariki mke wako, utamwombea, utamuona kama ni kitu kipya kila wakati.
You will bless her. You will pray for her. You will see her something new every day.
Haleluya.
Amen.
Utamuona kama iko beautiful every day.
You will see her as beautiful every day.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni zawadi.
Because they're a gift.
Linda ile zawadi Mungu amekupa.
Guard and protect the gift God has given you.
Mke wako ni zawadi, mume wako ni zawadi.
Your wife is a gift. Your husband is a gift.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niseme katika jukumu la wababa,
I want to also touch on the responsibility of the men.
maana nilisema huko juu ya vijana zaidi sana.
For I spoke especially for the youth and young people.
Baba, uko zawadi kwa familia.
As a man, you are a gift to your family
Uko zawadi kwa sababu wewe ndio protector wa familia.
because you are the protector of your family.
Majukumu yote ya familia inakuangalia wewe.
The family's responsibility fall on you.
Ndio kwa maana baba aliumbiwa na sura ngumu, kwa sababu ya kubeba majukumu.
That's why the man was born with a strong face to carry the responsibilities.
Bwana Yesu asifiwe. Na sio mwanamke ndio amekupa yale majukumu,
And it's not the wife that gave you those responsibilities, but it's God who gave you that responsibility and said, by sweat you will eat.
ni Mungu ndio alikupa yale majukumu. Akasema na kwa jasho utakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia watoto wako, mke wako kama zawadi.
Amen. Therefore, see your wife, your children as gifts.
Kuna wakati wazazi wa kiume wanapoteza neema na opportunity kwa watoto kuwajali kwa sababu ya tabia zao za ukali.
A lot of men lose grace when it comes to taking care of their children because of their strictness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie baba, ukamtriti mke wako mzuri na watoto yako wote watakupenda na utakula vitu vya watoto wako.
Let me tell you as a man, if you treat your wife well, your children will also love you. And you will also eat the produce of your children, because no children wants to see their mother hurt, whether they're a man or a woman.
Maana hakuna mtoto yeyote anaonaka mama yake akizalilishwa. Hawe mtoto mwanaume, hawe mtoto mwanamke, hapendake baba kumdharau mama yao.
They don't want to see their father despising their mom.
Nasema kweli ama bongo?
Am I lying?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. So ukitaka ukule vitu vya watoto, naongea na baba kwanza.
So I'm speaking to the man. If you want to see the good things of your children, you're at the head of the family.
Wewe ni kichwa cha familia. Ukitaka ukule vitu vya watoto wako, penda mama yao, linda mama yao, muoneshe mama yao upendo, muoneshe mama yao kama unamjali.
If you want to eat their harvest, love their mother. Take care of their mother. Show them love. Show them that you care for them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wako wanaona vile uko naonesha ile upendo kwa mama yao, na wao hata wakati ni watoto wa kiume wakioa watapenda wake zao hivyo hivyo.
Children see how you show love to their mom. And as they marry, if they're sons, they will also love their wives the same way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifanye mistake baba ya kumdhalilisha mke wako mbele ya watoto wako.
Don't make this mistake as a father to despise your wife in front of your children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wewe ndio protector wa familia.
Because you are the protector of the family.
Wewe ndio mlezi wa familia hiyo.
You are the one who's supposed to take care of them.
Wewe ndio mlinzi wa familia hiyo.
You are the one who guards your family.
Na utumie majukumu yako yoyote kwa kutekea huyo mwanamke.
And use your responsibility to take care of your wife.
Ukishaanza kuzala, huyo mtoto yuko na kuiga wewe.
And after having children, your children will emulate you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Naongea na mtu hapa, kisha utabakia kujilaumu kusema kwamba huyu mwanamke anafundisha watoto wanidharau.
Am I speaking to somebody? But you'll stay looking down on yourself, saying, this woman, she's teaching my children to despise me.
Watoto wanajifunza kwa kuona, kwa kusikia na kwa matendo.
The children are learning by seeing, by hearing, and by doing in deeds.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukiwa uko baba uko namshautia bibi yako kila wakati, ujue
If you are a father or a man who yells at your wife,
uko na tengeneza kizazi kibaya kisichokuwa na heshima, kisichokuwa na adabu, kwa sababu uko na shautia mke wako.
know that you are creating children that will not honor others, that will not have respect, because you're shouting at your wife.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na kwa taarifa yako, unapaswa kumheshimu mke wako pia.
Amen. You must also respect your wife.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Tambua kwamba ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Know that they are a gift from God.
Usisaminishe ile zawadi wakati hainapo.
Don't value the gift when it's not there, saying, if only I knew.
Eti ningejua. Eti ningejua.
Had I known.
Sikiliza nikwambie baba.
Let me tell you,
Nitaongea nawe kama mtumishi wa Mungu.
I'll speak as a servant of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wa mama tunaumbiwa na vifua vikubwa ambayo wewe mwanaume huwezi kuumbwa nacho.
As women, we were created with large chests that a man does not have.
Hiyo ni sifa ya mama kubwa.
And that is the glory of a woman.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama wanaumbiwa na vifua vikubwa.
They have a large chest, meaning they can go through something that a man will not be able to handle.
Mama anaweza kapitia jambo ngumu ambalo wewe baba huwezi ukalipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama anaweza akapitia magumu makubwa,
A woman can go through certain things,
na mama anaweza akafanya kazi kubwa ambayo wewe mume huwezi kuyafanya.
and they can do certain great jobs that a man won't be able to do.
Nikwambie kazi ya kwanza.
Let me tell you the first one.
Kazi ya kwanza ni kazi ya leba.
The first one starts in labor.
Wakati mama alikuzaa
When a woman gave birth, it's not something easy.
haikuwake jambo rahisi. Ni kazi ambayo mwanaume yeyote hawezi akafika huko.
It's something that a man won't be able to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya pili, analea watoto.
The second one, taking care of children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama anaweza enda kaenda kazini, anakuacha wewe munyumba, we baba utashindwa hata kukorogea watoto bui.
The mom will go to work and leave the man at home. And you might not even make food for your children.
Mulisikia siku moja mchungaji hapa Salomo alisema hapa, alikuwa anabakia na watoto akabakia kuna koroga bui, bui yote ikakuya mafundo.
Remember, Pastor Solomon once said, he stayed with the children making porridge, and the porridge didn't come out so good.
Mnakumbuka ile siku alitufundisha juu ya mafundisho ya familia.
Remember, he taught us about family that one time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bui yote ikakuwa mafundo, lakini alijitahidi kwanza, alipima.
And the porridge didn't come out right. But he tried his best.
Lakini kuna wababa wengine hawajui hata kukoroga bui.
But we have other men who don't even know how to make porridge.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana atusaidie kanisa.
God help us.
Kwa hiyo mama anaweza akabeba mtoto mgongoni.
So a woman can take care of her child.
Mama anaweza akawa na pregnancy, mtoto mwingine yuko mtumbo.
She can carry pregnancy while also cooking and also carrying a child in the back.
Mama anaweza akapiga chakula na mtoto yuko mgongoni. Mama anaweza kufanya kwa dakika moja vitu vitano na akifagia nyumba.
And she can do many things as well as sweeping.
Lakini baba atakuwa pale tu ku TV.
But a man will just focus on one thing.
Oh, Messi anapiga goal. Anapiga na baba iko tena anakia kusimama. Eh bwana, au yasonga. Bwana Yesu asifiwe. Tambua mke wako ni zawadi.
Praise God. Recognize your wife as a gift.
Tambua mke wako ni zawadi.
Recognize your wife as a gift.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tambua mke wako ni zawadi.
Recognize your wife as a gift.
Na ndio kwa maana nilikia kufanya research wapendwa.
And that is why I did research.
Hii ninakwambia wakati nilifanya research, nikaangalia kwa nini there is lot of single mother.
When we did research, and I say, why are there so many single mothers?
Ni kwa sababu wamama wanaumizwa sana.
It's because many women are hurt.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuencourage wa single mother.
We don't encourage single motherhood, motherness.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu vingine wamama wanaumizwa ya kutosha.
But there are certain things that women are hurt tremendously.
Utaona kama ni mume iko napiga mke wake,
You'll see a husband hurting their wife, hitting them in their family without mercy.
anampiga mnyumba bila huruma yoyote. Kuna wengine wanachukulia wake wao visu.
Others even take knives.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Tambua hiyo ni zawadi Mungu amekupa.
Recognize their gift God has given you.
Usiotaka kutendewa usitendee mwenzako.
Don't do to others what you don't want them to do to you.
Apataye mke amepata kitu chema, naye anapata baraka kutoka kwa Bwana, naye anapata kibali kutoka Bwana.
He who receives a wife receives a good thing and receives favor from God. And receives favor from God.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu anasema, Petro anasema kwamba aseme, angalieni nyinyi wanaume, ishini na wake wenu kwa akili, ili maombi yenu ipate kukubaliwa na Mungu.
Peter says to live with your wives wisely, that your prayers will be accepted by God.
Mwanaume unapaswa kuwa na akili ya kuchunga mke wako.
You must be wise to take care of your wife.
Unapaswa kuwa na akili ya kuchunga ndoa yako.
You must be wise to take care of your marriage.
Unapaswa kuwa na akili ya kuchunga watoto wako, maana ni wewe kichwa cha familia.
You must be wise in taking care of your children, for you are the head of the family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni wewe kichwa cha familia.
You're the head of the family.
Unataka watoto waulize pesa ya kulipa makae, masomo, nini, viatu.
You want children to ask for money.
Unafukuza mtoto, wende kwa mama yako.
You tell them, go to your mother.
Wende kwa mama yako.
Go to your mother.
Sasa unakumbuka ule mtoto wakati unamwambia wende kwa mama yako, iko na komala na ideology gani?
You know, every time you tell them to go to their mom, what kind of mindset are they growing up with?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule mtoto iko na uko namwambia anakia kukulomba baba nipatie pesa hii asubuhi, hii asubuhi.
Every time they come to you as a father saying, give me this or help me with this.
Binti yangu alikuya Grace. Mama, I need the offering.
This morning, my daughter came saying, Mom, I want an offering.
Nikamtuma kwa baba yake.
And I sent her to her father.
Baba yake akaenda, baba, I need the offering.
And she said, Dad, I need the offering.
Baba akampatia offering.
And he gave her money.
Kisha baadaye nikapata makuta ingine.
And afterwards, I got an offering.
Nikaangalia mvipochi vyetu shiba mama tunakuwa tunatetea tea vitu bila kujua.
I found it in my wallet, and I found that I had money there.
Nikakuta mko makuta. Nikaleta hiyo makuta nikampatia mtu, nikaita mtoto.
And I called my daughter.
Nasema chukua sadaka hii.
I said, take this offering.
Aseme no, dad aishanipatia.
She said, no. Dad already gave it to me.
Mnaona hiyo mfano?
You see this example?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo inapaswa wewe baba wekeza akili yako kwa kulinda familia.
So as a father, take care of your family.
Tengeneza familia yako.
Take care of your family.
Saidia mama.
Build your family.
Ana vitoto vikumi ndani ya familia.
Help your wife. She has 10 children.
Ana vitoto visita.
She has 6 children.
Munaenda kazini nyote, akisharudia kutoka kazini unamwacha yeye huyo huyo tena mama.
Both of you work. When she comes back from work, you're also expecting her to go to the kitchen, to take care of the children, to do this.
Yeye yule yule aende kumafiga, yeye yule anatoa mtoto madaipa, yeye yule anafanya hivi. Uko pale pale bila huruma.
And you are just there without mercy, without compassion.
Bila huruma. Watu wanajifunzaka.
People learn.
Angalia nchi tunaishi sasa.
See the country we're living in.
Ni nchi ya mabize.
It's a busy nation.
Angalia huyu ni mke wangu, ni zawadi.
This is my wife. Look at that.
Ndio kwa maana utaona wa mama angali na miaka 36 anazeeka.
That's why you see a woman who's 36 years old and they still look old. They look old.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ile tabia makaprisi ya kunyumba.
The same habits.
Mama anaenda kumashamba kulima mioko kwanza asubuhi.
The woman will go to the garden, gardening from morning to dawn.
Baba anashindwa, yuko anashindwa kudame kuanzia asubuhi.
And the father would just stay, waiting for the wife to come from the garden to start cooking while the man is just there.
Anachunga mama atoke tena kumashamba, aanze kupiga sombe na baba iko pale. Hapa ni Marekani.
This is America.
Simama, saidia mama. Ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Stand up and help your wife. It is a gift from God.
Usilete ile mentality ya Afrika huku.
Don't just bring that same mindset.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mentality ya watu wasiookoka.
That same mindset of those who are not saved, those who don't have compassion, those who don't have love.
Mentality ya watu wasiokuwa na huruma. Mentality ya watu wasiokuwa na upendo. Hiyo ni mentality ambao ile ambayo Yoshua alisema, chagueni leo kama ni miungu migeni ya baba zenu ambayo mtaendelea kuabudu, lakini mimi na nyumba yangu ninachagua kumtumikia Mungu.
That's the mentality that Joshua said, choose if it is the gods of your ancestors that you will continue to worship. But me and my household, we choose to serve God.
Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Waefeso.
Paul says in the book of Ephesians,
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
amen, children, fathers, he said, men, love your wives.
Watoto wa baba, mpende waume wake zenu. Haleluya.
Amen.
Penda mke wako kama vile unavyojipenda mwili wako.
He said, husbands, love your wives as yourselves.
Sijui kama ni Waefeso hii.
I'm not sure if it's Ephesians.
Baba ni Waefeso? Ni Waefeso 5 baba. 22, 24, 22 ni jukumu la mama, si ndio?
Amen.
Baba nakuwa na kumbukumbu ya kunani sema maandiko.
He always remembers all the verses.
I love my daddy so much. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Unaona hata akiniombea na niombea na maandiko.
You see, even when he prays for me, he prays for me with verses.
Na mimi nakuwa navuta ile maneno naivuta.
And every time I'm always keeping in mind those verses.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Upende mke wako ni zawadi.
Love your wife. They're a gift.
Ile mentality ya wababu kula sema majana mwanamke ni kitu cha bule bule.
That same mindset of our ancestors looking and despising their wives.
Don't do that. Ukitaka nyumba yako iwe na salama, penda mke wako.
Don't do that. If you want your house to have peace, love your wife.
Penda mke wako. Ukitaka maproje ya kuendelea kwa Afrika, penda mke wako.
If you want your project to go well, love your wife.
I'm telling you this is the secret. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Penda mke wako, mtendee mema, muone kama zawadi.
Love your wife. Treat them well. Treat them as a gift.
Maproje yako yote itaisha kwa urahisi.
And your project will go well.
Sisi wamama tunajua kupenda, I'm telling you.
As women, we know how to love.
Tunajua kupenda.
We know how to love.
Wamama wakipenda wanapendaka na roho zote.
When a woman loves, they love with all their heart.
Wanapendaka na vitu vyote.
They love with everything.
Lakini ukiwachanganya, oh my God.
But when you confuse them,
Oh my God.
amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ya hii ingine ni ya wamama.
This is also for the mothers, the wives.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Wakati nilikuwa ninahubiri, nilikuwa nafundisha wa baba, nasema kwa baba.
As I was preaching and speaking about the mothers, there was a woman that said, tell them, tell them, tell them.
Kuna mama mmoja anasema, waambie, waambie, waambie.
Neno la Mungu ni upanga.
The word of God is a sword.
Amena.
Amen.
Neno la Mungu ni upanga.
The word of God is a double-edged sword.
Mama wewe ni kama Roho Mtakatifu katika ile familia.
As a woman, as the Holy Spirit in the family.
Amen. Mama wewe kama Roho Mtakatifu katika ile familia.
As the woman, as the Holy Spirit in the family.
Unajua kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwezesha.
You know the work of the Holy Spirit is to enable.
Roho Mtakatifu kwenye kuwa udhaifu, Roho Mtakatifu inatia nguvu.
The Holy Spirit, where there is weakness, the Holy Spirit enables and strengthens.
Kwenye kuwa udhaifu, Roho Mtakatifu iko pale kwa kukusaidia.
Where there is weakness, the Holy Spirit is there to help.
Ndio vile mama alivyo.
That is how the woman is.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, wewe ni mjenzi wa familia.
The woman, you are a builder in your family.
Haleluya. Mama, wewe ni mlezi yaya wa familia.
Woman, you are the nurturer of your family.
Unaomba
You pray.
mheshimu huyo baba.
Honor your husband.
Nilisema umuone kama zawadi.
I said, see them as a gift.
Zawadi hata iwe na mapungufu ni zawadi.
A gift, even with weakness, it's a gift.
Kumbuka poste eneo ya batoto yako, sio ya kwako.
Amen.
Mshaka sikia wanaita Celestina Riziki Lubula, wanaita Celestina Buchunde Bilombele.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio wao ndio walianzisha,
It's not they who started this.
ni Mungu.
It's God.
Hao baba wanahitaji heshima.
Men need respect.
Wanahitaji heshima.
They need respect.
Baba hawezi akaishi peke yake.
A man cannot live alone.
Lakini wewe mama una neema, unaweza ukaishi peke yako.
But as a woman, you're able to live alone.
Ndio maana Biblia inasema kwamba
That's what the Bible says.
mtu ataishi kwa peke yake, nitamfanyia msaidizi.
One will not live, I will make him a helper.
Genesis.
Genesis.
Ina maana mwanaume hawezi akaishi peke yake.
He cannot live alone.
Kuna vitu ambavyo vinahusika yeye kufanya na kuna vitu ambaye hawezi.
There are certain things that he must do. And there are also certain things that he cannot do.
Ni nature. Na nielewa? Ni nature.
That is his nature.
Ninaomba muwaheshimu.
You must honor him.
I'm telling you, I kneel down my knee to my husband.
I kneel to my husband.
Napigaka magoti kwa mume wangu. I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo naomba muheshimu wa baba.
Honor your husband.
Wa baba hawakuwa na machozi ya kulia kuonekana wazi.
A lot of men don't cry with visible tears, but they cry inwardly.
Lakini wa baba wanalia ndani kwa ndani. Na wanakufa haraka kwa sababu vitu vinakaa kwenye mioyo.
And many die because they carry many things on their hearts.
Wanaenda huku wanakoseshwa sheria.
They go here and they don't have,
Maana baba hawezi kusamba na mama.
because a lot of men, they won't defend themselves when it comes to their wives.
Baba atakuwa yuko katika tu pointi moja, mama anakuwa kwa 100.
They will say one thing, and the woman will say 1,000 things.
Hiyo ni nature ya wababa.
That's typically their nature.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
God help us.
Lakini baba ni mtu muhimu sana katika familia.
But a man, they're very important in the family.
Mama, angalisho,
Be careful as a woman.
usitie conflict yako na baba uitie kwa watoto wake.
Don't create conflict with your husband and then also put that on your children.
Hapana. Heshimu mume wako.
Honor your husband.
Msapoti ma project anayo.
Support him in his projects.
Msamehe na kumsaidia.
Forgive him and help him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wewe ndio mjenzi.
Because you are a builder.
Haleluya. Ukiangalia sifa zako katika Mezali ya 31,
If you see the praises of a man in Proverbs,
utaona baba anajitapia kuona mwanamke mwema.
you see a man praises his wife.
Anasema mke mwema ni nani anaweza kumuona?
And he says, a good wife who can find?
Kima chake kinapita valeri ya marejani.
Amen.
Moyo wa mume wake unamwamini.
Her husband trusts in her.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wote wanamuita heri
The children call her blessed because there is a woman for the house to stand, for the house to have joy.
kwa sababu kuna mama. Ili nyumba isimame, ili nyumba iwe na furaha, mama simama katika nafasi yako, maana wewe ni mjenzi wa kuleta furaha.
Woman, stand in your place because you are a builder who brings joy.
Najua wa baba kuna wakati wanatumikikaka na hisia za makali,
I know there's some men who use anger,
lakini wewe mama uko pale kwa kutuliza hizo hisia.
but as a woman, you are there to calm them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wababa wanatakaka Kusifiwa.
Men like to be praised.
Mama sikiliza, hata ukisaidia baba ukanunua nyumba ukafanya nini, wakati una baba ndani ya nyumba, ndiyo jina lako litawekwa kwa hiyo kitu, lakini watu watasema kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, na mama njoo alinani, lakini ni kwa fulani.
Let me tell you, even if you help a man buy a house and do all these things, when you have a man in the house, yes, your name will also be on that. But people will say, at this man's house, at this man's house, at this man's house. But even though the mother contributed, but they'll say at this man's house.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka kukuambia mama, heshimu mume wako, muone kama zawadi.
Amen. So I want to tell you, honor your husband. See them as a gift.
Usichunge akuondokee kisha ndio ukumbuke thamani yake.
Don't wait for them to leave. That's when you remember their value.
Nafikiri naanza kumaliza.
I believe I'm about to conclude.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua mke wako ni zawadi.
Know your wife is a gift.
Jua mume wako ni zawadi.
Know your husband is a gift.
Jua watoto wako ni zawadi.
Your children are a gift.
Jua vitu vyote unavyo ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Everything you have is a gift from God.
Muheshimu huyo mume wako, mupe heshima zake kama baba wa familia.
Honor your husband as the man of the house.
Umupende, umupende, umsapoti katika kazi anazozifanya ili miradi yake ipate kuendelea.
Love them. Support them in what they're doing, that they can go well.
Usiende kufanya vita na huyo baba.
Don't create conflict with your husband.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua na baba naye anakwenda kujielewa.
And also,
Kila mtu aone mwenzake kama zawadi. Watoto waone wazazi kama zawadi.
everyone see each other as a gift. The children see their parents as gifts.
Ndipo Mungu ataachilia furaha katika familia hiyo, katika jina la Yesu Kristo.
That's when God will release joy in the family. In the name of Jesus.
Familia inayompendeza Mungu ni familia inayothamini one another.
A family that pleases God is a family that values each other.
Familia inayompendeza Mungu inayokuwa na baraka na furaha ni familia inatambua huyu ni zawadi, huyu mke wangu ni zawadi, huyu mume wangu ni zawadi, huyu mtoto yangu ni zawadi.
A family that pleases God, that has blessings and joy, is a family that recognizes this is a blessing. My wife is a blessing. My husband is a blessing. My child is a blessing.
Utaenda kutengeneza vizuri kwa sababu unatambua ni zawadi.
You will build well because you know their blessing.
Simama kwa miguu yako tuombe.
Stand up, let us pray.
Simama kwa miguu yako tuombe.
Stand up, let us pray.
Haleluya. Nitamalizia next week kwa ajili ya malezi.
I will conclude next week
Bwana Yesu asifiwe.
on parenting.
Haleluya, kanisa la Bwana. Usipange kukosa.
Amen.
Usipange kukosa.
Don't plan to miss.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wanabarikiwa na neno hili?
How many are blessed with this word?
Haleluya, haleluya. Mpatie Yesu heshima na utukufu.
Amen. Give Jesus the praise.
Mpigie Yesu heshima na utukufu.
Give Jesus the praise.
Mpigie Yesu heshima na utukufu.
Give Jesus the praise.
Bwana Yesu asifiwe. Na usisahau tena na mimi uniombee.
And also pray for me as well.
Haleluya, haleluya. Maana niko nafanya vita na shetani hapa.
Amen. For I'm fighting the enemy here.
Haleluya. Haleluya. Niko nafanya vita na shetani na mimi mniombee.
Fighting the enemy here.
Basi inua mikono yako tuombe baraka za Bwana.
Lift up your hands. Let us pray for the blessings of God.
Haleluya. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya neno lako. Leo umetufunza mengi kuhusu familia. Umetufunza jinsi ya kutengeneza familia zetu ziwe na baraka. Na umetuambia kwamba familia inayokuwa na baraka na furaha ni familia ambayo inakuwa na wokovu ndani, na familia ambayo inatambua aseme huyu ni zawadi kutoka kwako Bwana. Kwa hiyo ninaomba upendo wako na amani yako itawale kila mwanafamilia na kanisa, na ulinzi wako ipate kutulinda sote na upate kutubariki sote kwa pamoja, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twende na amani ya Yesu.
Let us.